Na kwa bashasha na kwa furaha ya hali ya juu, kwanza nikiendelea kuwashukuru kutokana na kuweza kuwapa taarifa umma kuhusu maendeleo na mabadiliko ya mara kwa mara ya Watanzania, hususan wale ambao kwa namna moja au nyingine wanaendelea kufaidika kila saa kwenye draw za Tatu Mzuka za kila saa, ambapo ushindi unatoka kuanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 6. Lakini ukiacha hilo, furaha kubwa ni kuendelea kuwakutanisha na kuwapongeza na kuwapa taarifa umma kuhusu washindi wetu wa kila siku wa Mzuka Daily saa 3:30 usiku, ambao basi wao wanabahatika kuondoka na milioni 10, kila mmoja akiweza kupata shilingi 3,330,000 na kadhalika na kadhalika. Lakini kubwa haswa ambalo sisi tuna faraja nao ni lile la kuelekea kwenye mwezi wa Aprili, siku ya Jumapili ambayo itakuwa siku ya Pasaka, siku ya Jumapili ambayo itakuwa siku mahsusi kabisa, siku ya Jumapili ambayo historia katika michezo ya kubahatisha itaandikwa, siku ambayo Tatu Mzuka kutoka kwa kampuni ya The Network itashuhudia na kutoa na kutuza mshindi ambaye lazima apate fursa ya kuondoka na shilingi milioni 260 za Kitanzania. Anarudia tena, milioni 260 za Kitanzania. Sisi hiyo siku mahsusi na maalum tumebatiza kwa jina la siku ya Pasaka Mzuka Jackpot. Hakika historia inaandikwa sio kwa sababu ya umuhimu wa siku yenyewe, lakini historia inaandikwa kwa sababu hakuna Mtanzania aliwahi kushinda hela nyingi namna hiyo katika mchezo wa namba wa kubahatisha tangu michezo ya namba ya kubahatisha iweze kutambulishwa katika taifa hili. Kwa hiyo tuna imani kabisa ushindi wa kihistoria utabadilisha maisha ya huyo Mtanzania mwenyewe, lakini vile vile utabadilisha maisha, mazingira na kila kitu ambacho kiko jirani naye. Tunao faraja kubwa sana. Hamu yetu haswa ni kuona Mtanzania yupi ambaye kwa mtaji mdogo wa shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 aliweza au ataweza kuondoka na milioni 260 za Kitanzania. Tunasubiri kwa hamu sana, lakini tunajua kabisa Pasaka Mzuka Jackpot itafungua vizuri mwezi wa 4, ambao na wenyewe utakuwa na vitu vingi vizuri na vya uhakika kwa ajili ya ushindi wa Tanzania. Kwa hilo tuliona tulieleze vizuri sana, tuliona tuliweke sawa. Zimebaki siku chache, sio siku nyingi sana. Kwa hamasa kuhusu wachezaji wa Kitanzania mbalimbali kutoka kwa eneo mbalimbali ya kijiografia, haijalishi madam mko ndani ya Tanzania, ni hamasa endelevu na kueleza kwamba kadiri unavyocheza mara nyingi zaidi ndio unajitengenezea nafasi nzuri zaidi ya tiketi yako kuingia kwenye draw ya Pasaka Mzuka Jackpot. Na huwezi jua, hakuna sababu ya we kushindwa, na huwezi jua, huenda ushindi ukawa wako.